Ale, haleluya.
Haleluya, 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 amin.
Ale, haleluya. Ale, haleluya. Ni vema, ni
Ni vema kumupenda Mungu aliye
kumupenda Mungu aliyetukomboa. Vizuri, vizuri kuwa
vizuri kuwa mutu wake
sitapotea.
sitapoteaka.
Furaha, furaha yetu
Furaha yetu itabakia ikiwa vyote vimetoweka.
itabakia iki vyote vimetoweka. Ale, haleluya.
Haleluya, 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 amina.
Ale, haleluya. Ale, haleluya. Amin. Jehova, asante kwa hizi siku tatu. Naamini neema yako na uwezo wako kuwa pamoja nasi na kusema na kila mtu na kutubariki zaidi ya kawaida katika jina la Yesu. Amen. Amen. Mtu mmoja ambaye ana uzima aweke makofi kwa ajili ya Yesu. Ongeza makofi zaidi ya jirani yako. Sifa zirudi kwa Mungu. Baada ya siku nyingi sana kufika tena kwa kanisa la Cerpi Bethanie ambalo si kanisa jipya kwangu, lakini ni nyumba. Manake nikija hapa najisikia kuwa niko nyumbani. Asante kwa mchungaji na wazee wa kanisa na kamati yote. Mwenyezi Mungu awabariki. Tumechelewa kwa sababu ambazo amezipana mtumishi wa Mungu, hata mavazi, hata saa ya mkono tunasahau kuvaa, tunavalia wengine humu. Kwa hiyo ukiona koti na kunjama kunjama uelewe tu kama ni sura ya kazi, kwa sababu kuna watu wanakia kwa ibada kuandika tu makosa. Unaweza waza iko naandika, kumbe alishaandika koti ya inyoroki. Anaandika pointi ya pili hakuchanua, pointi ya tatu montre iko wapi na bagi iko wapi. Kwa hiyo usipoteze wakati, usikie neno la Mungu. Mke wangu anawasalimu na tuliposhwa kuja naye, lakini nafikiri atakuwa dimanche kwa mkutano ambao tutakuwa nao ku GSP. Nashukuru sana kwa wakuta wazima. Kwa ajili ya uzima tupigie Yesu makofi na vigelegele. Sasa tutafundisha leo, kesho na dimanche. Ni semina ambao tumefanya nayo siku 40, lakini kwa siku tatu kuna watu ambao Mungu atawasaidia kupitia hii program, lakini pia tutakuwa na wakati kidogo ya maombezi kuanzia kesho. Mungu amekusudia baada ya miaka 4 kufika tena hapa Kuserpi. Hakukuwa sababu yoyote isipokuwa kazi nyingi na wakati. Mungu alitaka tufike leo. Kuna turu nilipashwa kuja, walikuwa wananiita haraka haraka kwenda Katanga. Kwa hiyo tukapanga tena na mchungaji na sasa tumefika. Mchungaji, Bwana akubariki sana kwa moyo mkuu. Tusimame kusoma neno la Mungu. Mwanzo 49. Mpatie microphone Prophet Moses.
Kiswahili ulikuwa unasoma zamani vizuri. Hata sasa nawaza utasoma tu. Mwanzo 49 mstari wa kwanza utasoma kweli mpaka mstari wake wa 19. Genèse chapitre 1er, Genèse chapitre 49 plutôt, du 1er au 19e verset.
Nous lisons au nom de Jésus.
Amen.
Jacob appela ses fils et dit, Assemblez-vous et je vous annoncerai ce qui arrivera dans la suite des temps. Rassemblez-vous et écoutez, fils de Jacob, écoutez Israël, votre père. Ruben, toi mon premier-né, ma force et les prémices de ma vigueur, supérieur en dignité et supérieur en puissance. Impétueux comme le zoo, tu n'auras pas la prééminence, car tu es monté sur la couche de ton père, tu as souillé ma couche en y montant. Siméon et Lévi sont frères, leurs glaives sont des instruments de violence. Que mon âme n'entre point dans leur conciliabule, que mon esprit ne s'unisse point à leur assemblée, car dans leur colère, ils ont tué des hommes, et dans leur méchanceté, ils ont coupé les jarrets des taureaux. Maudite soit leur colère, car elle est violente, et leur fureur, car elle est cruelle. Je le séparerai dans Jacob et je le disperserai dans Israël. Juda, tu recevras les hommages de tes frères. Ta main sera sur la nuque de tes ennemis. Les fils de ton père se prosterneront devant toi. Juda est un jeune lion. Tu reviens du carnage, mon fils. Il ploie les genoux, il se couche comme un lion, comme une lionne qui le fera lever. Les sceptres ne s'éloigneront point de Juda, ni les bâtons souverains d'entre ses pieds, jusqu'à ce que vienne le Shiloh et que le peuple lui obéisse. Il attache à la vigne son âne et au meilleur cep le petit de son ânesse. Il lave dans le vin son vêtement et dans le sang des raisins son manteau. Il a les yeux rouges de vin et les dents blanches de lait. Zabulon habitera sur la côte de mer. Il sera sur la côte du navire et sa limite s'étendra jusqu'à côté de Sidon. Issachar est un âne robuste qui se couche dans les étables. Il voit que le lieu où il repose est agréable et que la contrée est magnifique. Et il courbe son épaule sous le fardeau, il s'assujettit à un tribut. Dan jugera son peuple comme l'une de ses tribus d'Israël. Dan sera un serpent sur le chemin, une vipère sur les sentiers, mordant les talons du cheval.
Acha niongeze Exode chapitre 2 verset 14. Et cet homme répondit, qui t'a établi chef et juge sur nous? Pensais-tu me tuer comme tu as tué l'Égyptien? Moïse eut peur et dit, certainement la chose est connue. Amen. Tunaweza kaa. Nitakamata ba garçon sita, ba jeune garçon sita, wasogee mbele. Ba jeune garçon sita. Kuya, na uko jeune. Sita. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hii retour iko nyuma yangu. Sio kama ni retour au ni ifale mnisaidie hapa juu nisikie sauti vizuri. En fait, déontologie pastorale haiseme vile, inasema kama ushafika kwa madhabahu hata wanatia vitu nyuma usiseme. Wewe uhubiri tu. Nikie kufa hapa. Lazima kuitia mbele kidogo ili kwamba tusikiane vizuri. Kama kamba itaruhusu au mnanigeuzia tu kumgongo basi. Tusogee hapa mbele ndugu zangu vijana. Ndatumika na hawa ndugu mwa hii 2 jours. Gisi mimi nasimama na nyinyi mtakuwa mnasimama. Tutatumika, msiogope. Mkate ya njiani kikua hamtapata. Lakini ikiwasimamisha hivi katika ulimwengu wa kiroho itawasaidia kesho, kesho yake mtumikie Mungu sana.
Mungu anafanya neema kwa njia yote ile. Nataka nizungumze somo moja. Sijui kwa nini nimenirudilia, ni somo nimefundisha zamani. Inasema etablissement. Yokia voisin yako mwambie etablissement. Nani hapa anajua Kiswahili atuambie etablissement kwa Kiswahili? Kusimikwa, kusimamishwa, kuwekwa. Utakuwa unajua vizuri sana mchungaji. Nisaidie na fimbo. Mtu mmoja anisaidie na fimbo. Unaangalia nyuma. Haiko ya kuwachapa. Ni fimbo ya kazi. Etablissement. Kushimikwa, kuwekwa, kuhakikishwa. Viswahili viko vingi vya kutumia pale. Katika upolepole ambao nitafundisha, wale watu ambao wana masikio wote watatoka hapo wamebarikiwa. Sema amen vizuri. En fait, kama uko na njala usikuwa unaleta mkanisa. Mpresence ya Mungu uko unajisikia tu furaha. Kwa sababu magumu yetu yote inaishiaka mpresence ya Mungu. Question ambao tutazungumza nasema kita établi. Nani aliyekusimika? Hakuna kitu duniani kikubwa sawa vile stabilité. Ndani ya etablissement tunapata kitu kinaitwa stabilité, kusitawi. Wakisema mtu yuko établi, maana yake ni mtu mwenye iko installé quelque part, na hata miaka 10 au 20 inapita, ukifika unajikutana ule mtu iko établi. Wakati wanafanya etablissement, njo mtu anaweza prêter serment, njo mtu anaweza apa. Katika ulimwengu wa kiroho, nguvu haiko kurukaruka mkanisa, kucheza. Nguvu za kazi ya Mungu ni kuhakikishwa. Sikujiita mwenyewe, lakini kuna Mungu ambaye amenisimika mahali fulani. Manake hata walozi kuzimu, hata mapepo kuzimu, ukishakuwa établi, ulimwengu wote hata inakupinga kuzimu banayua kama huyu mtu yuko établi. Na siku yenye utapingwa au siku yenye utakataliwa, mbingu itakushuhudia. Na kama watu wasikie sauti ya mbingu, kuzimu itashuhudia, ili watu waamini kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Mtu mmoja aseme amen. Nifungue kitu moja hivi nimeisema zamani. Yesu anaitwa majina mengi sana. Katika yale majina Yesu ameitwa, mkisoma Jean chapitre 8, banaita Yesu mwenda wazimu, fou. Njo injure ya mwisho, la dernière injure ni kuita mtu fou. Banasema kichwa yako haiko sawa. Siku moja bana exagere, wanasema haiko tu fou, anapashwa kuwa Beelzebul. Beelzebul manake ni commandant suprême ya mapepo, ni chef en fait. Hata mu mazarau, hata mkutukana kama waliheshimia Yesu, haiko pepo ya chini. Bakamtia pepo ile wakasema wewe uko tu Beelzebul. Et ça c'était une injure publique. Mbele ya mitume yake wanamwambia uko Beelzebul. Atakorije aye aambie mitume siko Beelzebul. Aambie mitume siko fou. Au moment où mitume nao wanaishi naye mais wanadutaka naye. Tukuna sana jibia vitu wenyewe haviko kumsimamo. Hana programu ya kuoa, ni kutembea tembea. Sasa wanamuita fou, wanamuita Beelzebul. Hakuna gisi ambie mitume kama siko fou na siko Beelzebul. Hakuna gisi, anaikala kimya. Nataka niencourager mtu moya, kutumikia Mungu haimaanishi kwamba utatapiwa kila siku.
Haimaanishi kwamba watu watakupigia mikono kila siku. Haimaanishi kama utapendwa na kila mtu. Unaweza kutumikia Mungu na kuna watu ambao hawatakuwaka d'accord na wewe, na usiwakaze kuwa d'accord na wewe. Mwenye alikuita ye peke njo anajua nini atafanya. Yesu anasema balisha niita fou, balisha niita Beelzebul, nifanye haya. Ifo nitoke niingie mchombo, niende kule kumakaburi nitafute mwenye iko na ile identité mbili ye peki. Niulize naye atasema niko kule kumakaburi. Sa mwenda wazimu alimuona akasema tuna nini nawe mwana wa Mungu li hai. Kwa terme nyingine, kama walikuita fou walikuwa wakujue, kama walikuita Beelzebul walikuwa wakujue. Shima pepo tunajua kama wewe ni mwana wa Mungu uliye hai. Kabla hii mwaka iishe, hata walozi watakushuhudia mkartie yako. Hatuko nguvu kwa sababu huyo ananipenda, niko nguvu kwa sababu Mungu alishaniétablir. Na Mungu akisimika mtu hakuna mwenye anaweza mtosha. Leta amen zaidi ya voisin yako. Shika mkono ya jirani ya voisin, ambia voisin. Kamata mkono yake, mwambie voisin, usiniletee mahabari benye ulisikia juu yangu. Ukitaka uiitike na ukipenda ongeza vingine, lakini mie naendelea tu mbele. Ya maana masomo haiko kupendewa na mwenzako mwanafunzi, iko na alama ya kukupa. Ya maana ni kujua mwalimu mimi namconvaincre namna gani. Maisha ya kiroho hatuna hata besoin mwenye iko pembeni yangu afurahie danse yangu, mwenye iko pembeni yangu aadmire sadaka yangu. Mimi nataka tu kila kinafanyia Mungu kilete utukufu kwa Bwana wa mbinguni. Basi sema stabilité. Njoo naona kwa Wakristo wengine hapa depuis miaka na miaka mpaka saa hii iko Mbetania. Hakukosaka sujet ya kumtosha, hakukosaka vita ya kumtosha, lakini alisemaka twende tena. Usitembeake na mtu mweko na kwa kwenda, ataenda tu. Hata unamuzia bato ataendaka tu. Tembea na mtu mwanajua kama hapa ndio mwisho yangu na hakuna kwengine. Unaweza ingia mu mariage, unaweza ingia mu business, unaweza ingia mu ministère na unaanza kazi, na shetani hata kuogopa na kuangaikie parce que anajua hauko établi. Sani saa atakutosha. Jambo unasikia watu anatumikia Mungu, anaomba, lakini maisha yake haiko stable. Ana divorce ya kwanza, ana divorce ya pili, ana divorce ya tatu. Oh, ule mtu sasa kichwa yake haiko sawa. Iko sawa, lakini kuko vitu yenye nafatanaka naye nyuma ya mgongo na hayasimikwaka. Sasa hii semaine, hii siku mbili tatu, shetani haitiki akatale. Kuna mtu mwenye Mungu atashimika, kushimika maana atamsindiria. Na niko na amen zaidi ya voisin yake. Sasa acha nianze mifano ambayo nataka niwaoneshe. Mnigeukie. Ndio vizuri. Uko mwimbaji. Mnigeukie, mwingine asogea. Jacob anazeeka. Anaanza fanya etablissement mbele ya kufe. Baba mzuri anaachaka watoto na alishaachia kila mtu maisha yake gisi atakuwaka. Jacob anasema hivi, Ruben, wewe ndio fils aîné, uko na nguvu, tena nguvu ya viuno vyangu vya kwanza ni wewe. Anatapa Ruben, mais mwisho anaharibisha discours. Anasema mimi nakunyang'anya uzaliwa ya kwanza, tangu leo hauko tena mzaliwa wa kwanza, kwa sababu ulipanda yulu ya kitanda changu na ukakichafua.
Mzaliwa wa kwanza Ruben, pita hapa. Huyu deja maisha yake inaharibika. Haiko huyu. Niko nasema Ruben. Huyu ni mbarikiwa. Maisha ya Ruben inafanya nini? Inaharibika. Oh. Mais c'était lui le fils aîné. Yeye ndio alizaliwa wa kwanza. Lakini babake anasema, bie niko nakwambia ndio vitakutokea kesho. Vile tulimfanyiaka mabaya na kunyang'anya uzaliwa wa kwanza. Pita huko. Anafika anakamata wawili. Anasema alibachangaka parce que caractère ilikuwa moya. Alikuwa Simeon na Lawi. Simeon et Levi. Mnakumbuka hawa Simeon na Lawi ni batoto walikuwa babaya kukisirani, abasameyaki. Mnakumbuka haba? Kuko siku balikuwa kama na viole dada yao kule. Kule baada ya kuviole wale watu wa Shekem wakakuja kuomba msamaha. Wakasema mtuhurumie. Wakamwambia mbele tuwasamee, tunataka watairi. Wakaitika watairiwe wanaume wote watoto mgini mzima. Lakini usiku na ile blessure ya kutairiwa, hawa wakasema tunaenda chinja. Hatutachinja wanawake, tous les mâles, tous les hommes, kila wanaume tutachinja. Aba bawili aba bakaenda chinja Simeon na Lawi. Sasa wakati Yakobo yuko na bariki anasema nyie kwanza sitaki niongee, nyie vyenu sitaongea. Akasema mi vyenu sitaingia, nyie mtoke tu. Aliishiwaka akasema nyie mpite huko. Nyie sitaingia mikutano yenu kwa sababu juu ya hasira mliua mtu. Na kwa sababu mliua mtu kwa hasira, nyie mnatoka kabisa mliste. Simeona nani? Na Lawi. Bakaanza angalia na sasa mtoto mwaliba maziwa na mbana huku. Banayua tu kama mie na huyu baraka inaishia pale. Quatrième personne anaitwa Juda. Sokea. Anasema Juda, unaweza kuwa waine, lakini acha nikwambie utasifiwa na ndugu zako wote. Na jambo la kufuata, fimbo, kamata fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. Niko natambia mtu mmoja hivi, mtu mmoja alikutangulia asikuogopeshe sana. Anaweza zaliwa mbele na utatawala kumshinda. Mtu mwenye alibarikiwa mbele yako asikuogopeshe sana. Mtu mwenye alijenga asikuogopeshe sana. Unaweza kuwa wa nyuma lakini wewe ndio utatawala. Nani kwa hapa aseme amen? Bulongo ilikuwa inafunika Adamu na Eva mubustani ya Eden. Lakini siku Mungu alileta Adamu na Eva akasema mtatawala ardhi. Niko natabiria kila mtu mwenye walikukanyagaka wakakufunika, Mungu atakutosha kwenye ulikanyakiwaka na uanze kutawala kuanzia saa hizi. Yuda haiko wa kwanza, ni wa nne, lakini Biblia inasema fimbo ya kifalme haitatoka mikononi mwako. Mnakumbuka siku moja Yuda alifanya herera, akafanya usharati na mbaraga moja Tamari. Mnakumbuka vizuri? Kisha akampatia fimbo. Me ule mbaraga sasa kutaka kukunda kuzala, akaleta tena ile fimbo. Akamwambia mwenye hii fimbo njoo mwenye mimba, mwenye hii sentiri. Sasa tunasema mwenye hii fimbo njoo mwenye mimba. Yuda akasema nipatie fimbo yangu. Kwa sababu kuna andiko inasema fimbo ya kifalme. Niko natambia mtu mwenye ulipotezaka vitu juu ya maerere, Mungu atakurudishia vile vitu tarehe ya leo. Mtu mmoja aseme amen. Anasema Yuda, fimbo ya kifalme haitatoka mikononi mwako. Et puis ana exagère, anasema toi tu es un jeune lion. Wewe hauko mwanadamu. Yuda, wewe ni simba. Hapa tafurahi. So una comprendre kama nakusikiliaka wivu tu juu na bashinda. Mtu wa wivu hata unamshinda zambi, anaweza tu kupiga vita. Mtu tu roho mbaya, hata tu unamshinda magumu, roho yake haiwezi furahi. Sasa itakuwaje wewe mwenye ulinzi ya Mungu inakesha juu yako siku na mchana? Ndio maana uko kombati. Ukishakuwa na fimbo ya ufalme, huyu atageuka adui. Huyu atageuka adui. Na ukiona hauna tena vita, huyo kama Mungu alikuachaka zamani. Kwa sababu Mungu pekee anasema ils te feront la guerre.
mais ils ne te vaincront pas. Tu seras toujours combattu, mais jamais abattu. C'est-à-dire le combat aussi, c'est une promesse. Na haiko ya kila mtu. We Yuda, sogea huko. Siongee Yuda ule mwaliiba. Naongea mwanzo ya jina mwenye Yuda. Njoo huyu Papa Yuda. Huyu alikuwa mkaramusi, na alikuwa mtoto kamemu wa adabu. Kuna mtoto wa vile munyumba ni mkaramusi, anakula mingi, na alikuwa na adabu. Wakasema Dan, sogea hapa. Aseme weye uko nyoka. Tena nyoka ya kondeni. Parce alikuwa kama mwerevu mwerevu. Nyoka ya kondeni. Na mimi nakwambia tangia sai Dan, utakuwa muamuzi wa ndugu zako, utajiji ndugu zako. Huyu ni nani? Ni mfalme tena simba. Huyu ni nani? Banamuita nani? Nyoka. Aturudilie, sema simba. Sema nyoka. Rudilia, sema simba. Sema okay. Uba alimpatia nini kumkono? Fimbo. Sasa kikinaua nyoka ni nini? Usifanye mzana mtu mwana kushinda miaka 2 muhuduma. Unaweza kuwa nyoka meenje kuna fimbo ya kukupiga hapa na maisha yako yanaharibika. Manake kila mwali kutanguliaka mudomain anakushinda kila kitu mudomain. Hata kama Dani wenjo nyoka, meku mikono yako kuko nini? Fimbo. Nikasema zamani usikombatre mtu mwenye pase yake ndio fitire yako. Kwenye yeko natoka ndio kwenye uko naenda. Ifo kumheshimia. Kwa sababu kuna mambo yenye utashituka leo kumbe yeye aliifanyaka zamani. Sasa vijana mkishaingia muhuduma mnakuwa na Kiswahili ya kuitana vijana. Na wewe peke ni kijana. Mungu atupe neema tumaîtriser gloire. Kumtumikia Mungu ni rahisi, lakini kuvumilia utukufu ya Mungu ni kazi. Wewe uko nyoka, utajije watu wangu. Nikupe mfano. Hivi tu mko hapa mnatulia mkilti. Nyoka tu ikianguka kutoka hapa paf. Nani matabaki hapa? Ni intercesseur gani mwatasema moto moto nani? Maana hata watu yuko napigana, nyoka tu ikifika inajije mambo. Njoo huyu. Wewe utajije watu wangu. Sogea hapa. Mwaba bote hapa mchungaji Bona, nani mwaisha barikiwa? Ni wangapi? Mwaba bote wangapi wanabarikiwa? Si ni wawili tu. Nani na nani? Si Jida na manake nyoka na okay, niulize question. Aba wawili viko bashapata nini? Si walifukuziwa hapa? Hapa tu ni batu ya kusema nyi kwanza nikamate huu wa sita wa malinete, tosha malinete. Utapona hapa, tosha malinete. Huyu alikuwa anaitwa Gad. Ase we Gad, we utavamiwa na majambazi au maadui, lakini hata wanakuvamia hawatakushinda, wewe utawashinda. Unaona kale kaneno nianzie hapa, utavamiwa, utashikwa, na hata wanakushika wewe ndio utawasukumaka. Usipigane na mtu mwenye na promesse ya Mungu juu yake. Wa kwanza nikamate Gad. Huyu njo mwenye alienda akajenga muji naitwa Gadara. Akakufa akazaa wajukuu wajukuu, njo ukazaliwa kama mwenda wazimu kanaitwa le fou de Gadara. Mnakumbuka vizuri? Kakule kumakaburi. Sasa mwako mlikuwa mapepo miaka na miaka haikashindake, kwa sababu baliambiaka tate yake kule, hata maadui wanakuvamia hawatakuwezaka, lakini wewe ndio utawawezaka. Na hii promesse ya God mimi naitia kwa maisha yako tarehe ya leo. Utavamiwa, utapigwa vita, lakini maadui hawatakushinda. Mtu mmoja aseme amen. God, simama hapa. Niulize hivi, hii futur ambao wanapatia ba garçon, wanapatia par rapport na nini? Ukisoma Biblia bien na ukiingia mconnaissance, kila benediction walipewa na kila malediction walipewa ilikuwa na cause.
Autrement dit, mimi naweza sema hivi, ila laana ya futur wanapata ni maerreur za passé. Manake munaelewa kama passé inaweza influencer futur. Wewe unapata shida kwa sababu ulifanya nini? Ulipanda. Huu njo Ruben alifanyaka uzinifu na bibi ya baba yake, na kwa sababu ya ile laana yenye ulifanya mu passé, futur yako inaharibika. Vile njo Ancien Testament ilikuwa. Kila mtu mwenye alikuwa anafanya maerreur mu passé, futur yake ilikuwa inaharibika. Maana ona kitu kinanibariki tarehe ya leo. Hakuna kitu kizuri sawa vile kupenda Yesu kwa maisha yako. Mbele ya bahari ya Shamu kulikuwa maadui mbili wa Israeli. Kulikuwa bahari ya Shamu mbele na kulikuwa jeshi ya Farao nyuma. Niulize kanisa, kati ya bahari ya Shamu na jeshi ya Farao, nani njoo adui wa kabambi? Adui ya kabambi ni bahari ya Shamu. Mungu naye akasema hivi, sitaki nipige hawa jeshi ya Farao. Nipige tu bahari ya Shamu, kisha bahari ya Shamu yo peke itapiga jeshi ya Farao. Nilitambia mtu moya, entre passé yako na futur yako. Futur yako njo adui wa kabambi. Mais Mungu ataacha passé yako, atapiga futur yako na itacorriger passé yako. Kama kuna watu wanangoya ushindwe, hautashindwaka katika jina la Yesu. Ancien Testament balisubir maerreur za passé mu futur, parce que kuna mtu mwenye alikuwa hayafika. Mais siku Yesu alikuya, hakutia msalaba mu futur, akatia msalaba ku passé, ili mateso yetu yote ya passé ipite na atutengenezee futur. Natangaza magharibi ya leo, mwibaliwazaka hata endeleaka, ataanza endelea kuanzia leo, parce que msalaba ya Yesu ilichukua magumu yetu yote. Na mkiremarquer mzuri, mwanamke wa kuvuja damu hakuchomokea Yesu kusura. Parce que nikimchomokea mbele ataona faiblesse yangu. Mais nikimchomokea kumgongo kwenye msalaba itaendaka, neema ya Goligota itaniangukia na hata niona. Ndio maandiko nasema ya kale yote imepita na yote imekuwa mapya. Ukinipa amen mara tatu zaidi, Bwana ataifanya juu yako. Ongeza amen mara tatu zaidi, Bwana ataifanya juu yako. Praise the mighty God. Ambia voisin, yenye unayua ni passé yangu, mais futur yangu haujue. Batu wanapenda ubakie tu ule ule wa zamani. Haiwezekane. Oh, TIKIKO aishabadilika, hatumuone tena sawa. Hatuko sawa, mtu anabadilikaka. Mko nanionea juu babangu haiko hapa. Hatuombake Mungu tubakie sawa. Tunaombaka Mungu tuende utukufu juu ya utukufu, neema juu ya neema. Hauiwe tunabadilika juu ya nini? Peut-être tuliumia sana. Peut-être madharau ilipita sana. Sasa hawezi tutia mkiato yako, hapana. Maombi yote nyaizale majibu haiko maombi. Ndio maana mateso yote ya passé Mungu anaichukuaka Goligota. Usingoye futur tena ya mateso kwa maisha yako. Wewe uamini tu kama Mungu alishakutengenezea nayo. Na ndio maana siyakuwaka na problem yoyote. Mtu akibarikiwa mbele yangu, mimi nasema ni wakati yake. Sitajiua, sitageuka adui yake, nasema tu ni wakati yake. Mais après yeye kubarikiwa, na mie yangu itafika. Na mnikubalie leo. Beba anabarikiwa nyumba, anabarikiwa bien. Mtu wote anapata baraka nyuma. Anapata baraka ya mzuri ya kucorriger tena ile ya zamani. Nikasema Goma, kuko ingine miujiza Mungu alitendea wenzako ni entraînement. Mais match itafanyika kwako. Eske mnanikubalia kama hawezi fanya match ya kabambi bila entraînement? Utafaa concert na ufaa repetition. Waimbaji wakubwa wako hapa. Huyu anashinda Rose Muhando. Ni juu tu nabii hana heshima kwao. Anashinda Bukuku. Mimi nakuitikaka. Nishaigele sauti yako wapi?
Kwa mkorali wakanifukuza. Nyie mko na neema kwa na mchungaji wa kuimba. Mimi nataka décourager waimbaji wenyewe kama hauna sauti, hata wanakukaza au repetition hautaiwaka. Mimi nifaa 3 ans. Hivi ya Mungu hivi ni vya kuitwa. Rep 15h, mimi nakia 14h. Bakisema tu aseme ataimbisha dimanche. Oh yo yo. Ndajiarrange kwa nifunge macho. Juu ndavunjwa moyo, mimi nafunga macho. Naanza imba wananibana huko nyuma. Kila misia na mwenye ajue anakuwa na courage ya trop. Mimi nasema tu moro niko nafanya kazi ya Mungu wangu. Hata mwisho nikaona sikuitwa juu ya hii. Tulifanya ma repetition mu maisha kama hauyajipataka hautapataka. Il faut ufike niveau unajua kama hapa njoo kwangu. Sasa mbele ya kila concert ya kabambi il faut fanya nini? Repetition. Mbele ya kila match il faut fanya nini? Okay, sasa nikuelezee. Mnakumbuka muujiza ya kwanza Yesu alifanya kufufula mtu, alianzia wapi? Le premier miracle de la résurrection, c'était où? Hapana Lazaro. Hapana mjane wa Naini. Premier miracle ni ule fille wa Yairo. Njo muujiza ya kwanza ya ufufuko. Alikuwa alishavuma mbia kuponyeshana, watu ya kuendesha. Mamake na Petro alikuwa anaendesha, akamponyesha. Vilema anaiponyesha. Mekufufula ano 15 jours. Sasa siku mwana ikala Yairo anakia mwambia, kia uponye binti wangu. Yesu akumjibia akasema, leo sitaki vya kuponyesha. Sitamjibia, niko na nguo akakufe kwanza, niende nianzie kwa uli. Discussion kidogo, mtu anachomoka anambia Yairo, usiuzi mwalimu, binti wako alishakufa. Masifa akasema twende sasa. Manake sasa unaomba Mungu ananyamazaka, anajia baadui nao ba conclure, basemeseme kwanza, mekisha yeye tena anakia sema wa mwisho. Anasema twende sasa. Kufika munjia ya kwenda kwa Yairo, mwanamke tu mmoja alikuwa na maproblemu yake ya kuvuja damu 12 ans. Kwenye alitokeaka hatujue. Yesu ana programme naye, Yesu alikuwa amuyue. Mama akasema nikigusa tu pindo ya vazi ya Yesu. Mwa ile Marke chapitre 5, ule fia alikuwa na duza ya kuzaliwa, huyu mwanamke naye alikuwa na duza ya kuvuja damu. Yesu naye alikuwa na duza apôtre anamzunguruka. Maana yake alitasema hivi, siku yenyewe mtoto alizaliwaka njoo na mimi magumu yangu ilianzaka, na mbele afufuliwe ndapona mbele yake. Nitabiri kama utapona mbele ya mwenye saison, hata kama saison ilikuwa yake utajichomeka mwa ile saison. Eske Yesu alikuwa anaenda kwa mwanamke wa kuvuja damu? Yesu yeye mwanamke wa kuvuja damu alikuwa anaenda wapi? Kwa Yairo. Manake inawezekana Yesu hana plan ya kukubariki mwa hii mwaka, me kwa sababu ya hii seminaire utajichomeka mwa ile baraka. Nani kwa hapa aseme amen vizuri? Yesu hakuwa na plan. Mwanamke anasema, nitaenda. Sasa kinanishangaza, anafika anagusa pindo ya Yesu, paf. Sikia response ya Yesu. Yesu hakusema kuko mtu mwanapona hapa. Akasema nguvu zinanitoka. Mena wenjo Yairo. Wenjo Yairo uko napeleka mtu afufule mtoto wako. Sasa anasema munjia nguvu nafanya nini? Utasema sasa aishaogopa. Via alishaogopa. Oh, kumbe Yesu haiko saa Isaki. Parce que Isaki akibariki Jacob hana tena baraka kupatia Esau. Me Yesu ye akibariki huyu anaweka reserve ya kupatia mtu mwingine. Kuna nguvu zinanitoka. Pourquoi nguvu zimutoke? Yesu alijua resurrection ni grand match. Munjia nifanye entraînement ya miracle inipeleke mu grand match kule mbele. Mimi natabiri kama kenye Mungu alitendea voisin ni entraînement, mais finale itafanyiwa kwako. Match itatendewa kwako. Faso yenu ya kusema amen iko naniogopesha. Mimi na comprendre que munyie mko tu balozi mingi humu na vitambala. Leta amen zaidi ya jirani yako. Leta amen mara tatu zaidi. Praise the mighty God. Unajua zamani nilikuwa nafikiri kuwa kimya mkanisa ni utaratibu, kumbe ni mapepo. Tunakawia mwa hivi ya Mungu na tulianzia fasi ya kimya.
Kwenye kuko utaratibu kila kitu. Unataka ruka se usiruke. Chezeni rohoni. Mtu mmoja aseme amen hapa. Sasa nani njoo Lawi kunyie? Lawi ni nani? Unaanza ogopa. Lawi alikuwa hivi hivi. Maele maele. Ona ke Mungu anafanyaka. Lawi njoo wale walisema Exode chapitre 2. Mwanamke mmoja wa Lawi Yokebedi na bwana yake naye ni mjamaa ya Lawi. Banazala katoto kanaitwa Musa. Okay, mnakumbuka siku mimba ya Musa ilikuwa mtumbu, loi ikasema watoto wote wanaume watazaliwa wafanye nini? Wauawe. Juu ya nini? Juu tate yake na huyu aliuaka wanaume. Donc apandacho mtu ndicho atakachovuna. Pourquoi ile sheria inakuya tu wakati yenye Musa anatazaliwa? Parce que kule mbele tate aliuaka. Mungu naye ni wa neema. Lawi anakia zaa katoto kanaitwa Musa. Historia ni ya mingi, sitaki niende pale. Musa anakuwa na roho ya kuokoa watu. Anakutana siku moja yuko napiga Mumisri, Muisraeli samahani, anaua ule Mumisri. Bajuifu wakampigia mikono wakasema Mokozi anakuya. Anafika siku moja discussion ya Wahebre, anapenda aingie mwa ile discussion aanze baachanisha. Aba Hebre banayua etablissement, njo wakamuuliza. Banayua bien, wewe uko Mlawi, hauko ni wa Yuda, hauko ni Dani. Njo akamwambia, kita établi notre chef ou notre roi? Nani mwenye alikuweka we? Mtafsiri ingine, sasa alikuwa wanaetablire watu kule zamani mwanzo, we Lawi balikufukuzaka. Wewe unakia na mabukaramusi yako, wewe unataka kuwa mwokozi. Nani alikwambia utakuwa mfalme wetu au muamuzi? Mtafsiri ingine, mjamaa ya Lawi hamwezi toka muamuzi wala mfalme. Kita établi. Na ni pale tuko na problem ulimwengu wa kiroho. Hapa hapa Bukavu ulikuwa fie moya mwenye abaole wake. Ni jamaa abaole wake. Ni bakiana lakini tu abawezi olewa. Na unajua alikuwa anasema nini? Asa hata singie mama priere zenu za ovyo ovyo, ndaolewaka tu. Mimi najijua. Et c'est vrai, c'était une femme belle. Na akapata fiancé juu ya buyana na wakadote na kaanza ambia watu nilimwambia nini? Sitaombaka na ndaolewaka. Mariage samedi na mariage ikafanyika. Or mujamaa yabo waishasema aba abawezi olewa bila deliverance, bila etablissement. Fie ule mufeti, hii question inakuya ya kumuuliza kita établi. Iko naruka, anainua macho anaangalia ex mwalimu de vierge yake iko musali. Anamlalamikia, sheri uko humu baby? Na bwanake alikuwa pale. Tena unajua wanaume wafupi kama sisi wana wivu ndefu. Asa unamuita nani? Ase atona nikataza. Sisi sababu mwenye alianza na mie. Discussion mufeti. Akatoka kwa walikuwa wanaikala, akashuka kule mubatu aende ampatie bizu. Garso akatoka na kaenda mpaka lole fie ni folle mbarabara. Alita ingia mubitu na haiko établi. Bangapi tunasikia hapa anatafanya mariage ile ile siku poison pouf anakufa naenda. Bateau inazama. Ya hii ni question. Kuna swali tu inasema nani mwalikwambiana wewe utakuwa hivi? Na njoo vinawaua. Ka $10,000 tu unapata $10,000 unaacha kanisa. Unaacha Mungu. Anaanza kuita boss lady, patron. Kumbe ile $10,000 yako njoo viatu ya wengine kuvala, njoo manguo ya wengine kuvala, bazimu na kuingia, unakuwa impoli kwa mtu mwenye alikusaidiaka. Kumbe ni question yenye iko nasema nyie mpashe kuwa hivi, nyie mko watu ya kufukuzwa. Kita établi. Kupenda kupigania.
Ya Waisraeli ilikuwa ni souci. Iko sa usafurahi ya Mungu na unakuwa mhubiri kumashinji. Haiko mbaya. Mais batakuuliza nani mwenye alikuwa établi. Ushia verset mbili tatu nenda mission. Kule ku mission unabaka. Mhubiri anaiba montre, mhubiri anatia montre huku nyuma. Oh, mhubiri alikuwa borloge inaenda. Bile vyote ni juu uliingia mu vitu vyenye hauyashimikwa. Mungu apati yake mtu kisha aseme oh, amunyanganye. Mimi sijue Mungu wa vile. Akitoa akiwapa baba hageuki. Hakuna mwanatumikia Mungu asio aishaisha. Parce Bukavu kama mtu aonekana maana yake aishaisha. Kama haonekani kumbe aishaanzia fasi nyingine. Problème ya watu ni kufikiri ke wewe unataka kuya leo mkazi ya Mungu, unataka corriger wengine. No, hatukorrijake wengine. Nilifuata siku moja discussion ku Facebook. Banatia ba pasteur, anatia photo yangu, banatia Marcelo. Wanasema uchagule mhubiri wa kwanza. Una Facebook mtu anatia anajisikia bazimu yake tu na njala yake anatia. Baswahili ba Makindu mawapi anaandika. Oh, mhubiri wangu wa kwanza mdunia ni Gabriel TIKIKO, hakuna mwingine. Wa pili anasema tosha yule Gabriel pa na viatu hana na manguo hana. Mwingine anaandika anasema Marcelo Kasa ni mhubiri wa wapi? Sasa nikasema nisiendeleshe makomateri nakufia hapa. Juu moya kwanza yeye alinimaliza tu ase na viatu hana na manguo hana. Et c'est vrai ukiangalia tu bien na viatu sina na manguo sina. Sasa hatutumiki yake Mungu juu ya esprit ya compétition wala comparaison. Tunatumikia Mungu juu kila mtu afanye kenye Mungu alimpatiaka kufanya. Mtu mmoja yuko hapa aseme amen. Kita, niulizie voisin, kita établi. Nye mko hapa na kwenye mweko na fiancé mdamu yu tu fasu ya kusimama. Damu yu tu. Sasa aka kabwana joka Musa, hauko tena Lawi, unageuka nani? Musa. Ame Mungu naye, Mungu anakuwa compliqué. Anachagulia tu fasi kwenye apaswe chagulia kwa vitu ya kuharibika, vitu ya kutupwa nyuma mgongo ndio kwenye anachaguliwaka. Angalia, kuko jamaa ya kulainiwa yenye Mungu atachagula tarehe ya leo. Mungu hakuanza na Lawi, hakuanza na Yuda, anaanza na nani? Ile ile jamaa ya laana. Unaweza toka mjamaa ya laana me unakuwa échantillon ya baraka. Manake kukupitia weye historia ya baraka inaanza. Mwa hii semaine haiko tena vitu ya kurukaruka. Mwa hii semaine ni vitu ya etablissement. Shetani haitiki ya katale, kuko mtu mwenye Mungu ataétablir. Nikiparle etablissement manake nataka ongea juu ya trône. Mungu atakupatia kiti. Kiti haikuwake na kinywa, iko tu na mikono na iko tu na migulu. Mtu wote akusema sema mingi hata mu relation hakwake stable. Ukipenda uikale ku trône, funga kinywa, tumika kwa nguvu na Mungu atakupeleka mu dimension nyingine ya juu. Ushapata fiancé, sawa, tukatale. Unataka mpublier juu ya nini? Nani mwalikwambia kama watu wanahangaikia fiancé wako? Ushauza gari, unataka ipublier juu ya nini? Unashtuka nini? Wewe unafikiri kila mtu anafurahia vile unakuwa navyo? Ukiniona kuma photo iko rare uone mimi na publier gari. Nishasegamia tu kugari, Mungu alitukumbuka. Hii mwaka sitabakia tena mwa kanisa. Mungu ashanipeleka mbali katika maono. Ndio vile nitaenda mbali. Ule muko naelezea, uko sire naye. Vita ingine tunashikokoteaka tushie peke. Kuko tu mtu mwa hii kanisa mwenye hakupendaki. Ukinenepa ni problem. Ukigonda ni problem. Ukifupika ni problem. So, ukisha tu kama uko tu mtu wa vile, wewe tu unamtia nyuma mgo, unamuignore, unatu kama huyu Hakuwake aexiste kwa maisha yangu. Kuko mtu mwenye hauyakoseaka kitu, meshajifanya adui yako. Amuchangie parcelle, mais yeye kitu anasemaka si mujisiki yake. Haniingi yake. Ni Roho Mtakatifu njoo akuingie. Yesu njoo Mungu, mpaka leo Waislamu wiko wanampinga. Unatafikiri utaconvaincre kila mtu mbia Mungu? Hawezi convaincre kila mtu. Ya maana ni kujua tu kama unje iko d'accord na mie, acha niendelee naye, na huyu mwenye yuko d'accord na mie, ile namuona mimi naendelea tu. Sikukia mubeta juu ya mwanadamu, nilikia mubeta juu ya kutafuta uso wa Bwana. Banakutukana samedi, dimanche, piga danse na uko na mgeukia tena, uko na muonesha kama hata uko hapa hautanifanya kitu. Kuko batu wanapigiwa vita lakini habashindwaki parce que biko établi. Kuko batu wenye balozi baisha loga, wanawaendea wapi, wanarudia, wanata. Mimi nastuka tena, iko tu munene. Iko tu anaishi, oh, huyu anakuwa mtu au anakuwa nani? Puissance ya etablissement. Sasa isikushangaze. Mimi nakuombea mbele upate pesa, Mungu akuetablir. Naenda ubiri fasi moja hivi. Semaine moja inaisha, pastor anasema apôtre, ulinibariki sana, nataka kubariki. Na si akwa établi mfranga. Unaweza kuwa établi mbingine, mais hawakuwa établi mfranga. Sasa mimi nataka kubariki. Ananipatia envelope ilikuwa ya kwanza. Si tunazoea huko kwetu Mabukavu, unapresha ka une semaine unakupatia mkate ya njiani 80,000 francs. Na wanakutapa kwanza, hauko kama wengine walishaacha Mungu. Wewe utalipwa kwa Baba. Sasa mimi natu kama ile envelope ananipatia nao ni vile vile tu. Natasikia envelope mko uhai. Una envelope tu iko na uhai inasikilikanaka. Naenda kwa hotel pour la première fois, mimi nahesabia 10,000 dollars américains. Hapana un million ya mafra, 10,000 dollars ya 100 100 100 100 100 100 10,000 ya mupya. Deja nikaingia mwa sécurité, nikalamuka. Niangalie kama mlango inafungwa. Nikakontrole mlango nikaona iko sawa. Nikalala. Mpepeo inakuya. Nasikia mlango unalia fie, nakalamuka. Nikasema hamutaniweza. Bwizi yenu niko tu mwasiwasi yenye. Oh Mungu huyu. Nabahakikishia kani lalaka. Si maana sikufunga macho. Na kama atakuwa franga yangu naitosha kwenye nilikuwa natia mtiroir motel natia kwanza mfuko. Ukitanda na matreni nyingi mimi nala. Nalamuka kitu na mimi nalota nini hapa? Acha nianze makesha. Kumbe ile yote tu ni umasikini. Pauvreté tu iko naniambia batakuiba franga yako. Bona kucha asubuhi. Ananibariki ile pesa. Haiko siku nilimaliza mkutano. Alinibariki dimanche, jeudi, nimaliza dimanche. Nilifanya appel de foi, alibarikiwa sana. Sasa ile ile jeudi, vendredi mimi namwambia mimi natarudia kwa nyumba. Oh. Anaambia unarudia, unajua, naambia mimi narudia, kazi ya Mungu ilishaisha. Anaambia hapana, utafika dimanche. Mimi naambia mimi nagonjwa. Niko tu mwasiwasi ya 10,000. Mbele ya kulomba Mungu franga, uko na jijua, unaweza kufa. 10,000 dollars wasiwasi. Ah, nilipona mpaka sasa mimi nafanya transfer. Na mimi nakwambia kwa franga nilikuwa naita saa zote. Unazichunga? Uliziweka fasi gani? Mbona panya mnyumba? Nilikia fika na dépenser franga. Gisi ziliishaka mimi nawe sijui. Kila tu mwananilomba. Nilikuwa naulizana, uko na magumu gani? Unaona laana ya jamaa inakupatia upendo nyeupe ya Biblia. Uko na magumu gani? Oh, makuta ya kulipa nyumba kamata 500. Oh, vitu gani? Kamata 1000. Franga gisi ziliishaka sijui. Akasema sasa hivi zinaisha, mimi najisikia bien. Roho inapona. Kumbe niko na kolia umasikini. Siko établi.
Nikaanza mapriere, mapriere, mapriere. Mungu nikumbuke, nitoshe mwa laana. Siku moja Mungu akanibariki, haikuwa pesa zangu. Rafiki yangu mwana ananiambia, Apotre, niko mbali na nataka uza kitu fulani Goma, mimi nakutumia franga $100,000. Wewe ndio ikamate ku compte, juu nisaidie ile operation ifanyike, mimi nakuamini. Pour la première fois nagusa $100,000 na mimi nitia mugari na sihangaiki. Niko tu nayo me sihangaike, na bloquer gari na muko $100,000. Mimi nafanya operation aliniambia, namaliza fanya operation naambia niisha kuuzia. Asa oh, apotre sa busiku Mungu akanambia, unaona gisu unaanza kuwa unaanza pona. Ungekuwa vile mbele kama ulishakuwa mbali. Nikafanya sacrifice juu ya etablissement mu finance. Leo hata niguse 100,000, 200,000, hawezi nishtula na $500,000. Naigusa kwa mkono yangu, naifanyisha kazi, na sigonjwe na sigonde, nishavumilia. Nikakumbuka kwenye nilitoka, maana nasema, nilikuwa mimi nakufa parce que je suis déjà établi. Parcelle kanisa iliuza ni plus ya $300,000. Ni franga yenye tu mimi na gérer ça ma papier. Membele singilalaka. $1000 tu mfuko. Manake bibi yangu ile siku ni problem. Mimi nakuwa chef munyumba. Kuchomoka tu mshaivisha. Anaambia asi atuivisha, naambia nenda ku restaurant. Nenda ku restaurant. Niko bien. Oh, kumbe sina chochote, mesiko établi. Naomba Mungu abaka wabana aétablir mtu mmoja mwa hii semaine. Naomba Mungu ya Pasteur Bona aétablir mtu mmoja mwa hii semaine. Naomba Mungu wa Stai aétablir. Vile tu umeingia hapa, utatoka hapa na etablissement yako. Question inasema kita. Niulizie 5 personnes, nani alikuétablir? Eneza 5 personnes. Mwache mahekima. Kita établi. Naenda maliza. Na mimi naamini utabarikiwa. Nyinyi mnafikiri kila mwanakiamu Bethanie Mkristo. Mko tu balozi mwenye anaangaliaka. Ndakula huyu mu Desembre. Ndakula huyu surtout kama uko munene. Huyu namtafuna. Meacha mimi nikutabirie mbele Desembre ifike kuko balozi watakufa. Kuko batu atakufa. Mweko na nguya mauti yako atakufa mbele yako we. Paka wewe unajiuliza huyu naye angelikufaka. Bwana akiwa upande wetu nani atakuwa? J'avais un problème à l'époque. Kila mwenye ananisema naenda mtafuta. Wewe ulisema nini? Nikulaani. Kumbe ilikuwa utoto. Mungu akanambia siku moja ndakuonesha kama hauko kitu. Hapa tu Bukavu naenda ubiri Bagira, gari inaharibika pine. Mimi naingia mubisi. Mahubiri yangu iko napita ku neno la uzima. Mtu mwana anaanza sujet. Mubisi. Mere mwasi. Ah, mi huyu mhubiri mimi nampendaka huyu mhubiri. Na niko mule aniyue. Garçon mwasi, mhubiri magicien. Ule ni rafiki yangu. Kwanza ayawaka alirendeza. Basha kutukana mu visuel. Alirendeza ni petit mweniko na shauri anisiki yake. Ule mere nana mwakia anatomboka. Anasema wewe unatukana mtumishi wa Bwana. Fujo. Kwa nilikuwa mmenekana kasa kana jifichule. Roho inasema ikala. Jamaa alisema, alisema, alisema. Vyote viko niseme hakuna hata kimoya kenye mimi najua kama hii moya ni yangu. Anatotola vitu. Mimi namwangalia, siona tele sura. Anasema ni rafiki yangu tunayuana, asingwa kama kwa photo, tuko naye ku photo. Asa nishazi effacer. Kufika kumeri, mimi nashuka. Papa mwana nijua ananisalimia. Mtumishi Gabriel uko huku? Pamela ase, njoo huko ulikuwa unasema se nilikuwa nasema Chibo, haiko huyu. Kumbe usiendake na tafuta mtu aseme oh ulisema nini?
Uliwaza nini? Na jibo anasemewaka wenye haiwe mwanzo, haiwe. En fait, kukufa ya watumishi ya Mungu, kuanguka yao inawapatia nyie nini? Bengine biko muimani juu watumishi ya Mungu walisimamaka bakawaletea habari njema. So depuis ile siku hata nisikie nini, siulizake tena. Mimi nasema tu mtetezi wangu iko hai. Ni conclure kitu kimoja niseme hivi. Kuya huko atuyamaliza. Huyu ndio nani? Geukia voisin mwambie mwalimu ataongea. Mwambie tu mwalimu ataongea. Geukia voisin mwambie mwalimu ataongea. Nipe huko. Kita nani? Qui t'a établi juge ou roi? We, nani alikuétablir? Or mu Biblia mwenye alikuwa anaétablir watu ni watu watatu. Soit baba yake na mtu kimwili, soit sacrificateur au prophète. Parce que mu Biblia baba yako wa kiroho anaweza ondoa laana ya baba yako wa kimwili. Mnakumbuka Ruben analainiwa na wanaingia mfro, basoda wanakufaka ni tribu ya Ruben. Deutéronome 34 mbele Musa akufe, anasema Ruben tu vivras. Maana laana yenye Yakobo aliweka, mi Musa mi naitosha parce que niko baba yako kiroho, na mi naitangaza sai, kama kuna laana ya jamaa hautatoka nayo hapa, parce que baba wa kiroho, laana yote ya Ruben inatoka kwa maisha yako. Mtu mmoja aseme amen. We rudia, laana ishatoka. We rudia wende, nye mbakia hapa. Urudia na ima papa. Laana ishatoka. Unjo nani? Kita. Est-ce que Moïse aliinsisté? Moïse akusema ah, question gani? Tuanze vita. Moïse iko na connaissance. Ah, qui m'a établi? C'est-à-dire, quand même j'ai une bonne idée. Je vais sauver ma nation. Mais je ne suis pas à mesure. Je ne suis pas encore établi. Nipigane juu ya acha nitoke. Akatoka munyumba ya Musa, ya Farao. Akakimbilia wapi? Akaenda Midiani kwa sacrificateur. Sacrificateur anaitwa Jetro. Sa Jetro alimuona. Akasema, ah, huyu anapenda aokoe taifa, lakini haikuwa établi. Or mjeunesse alisema Yuda, fimbo ya ufalme haitatoka mikononi mwako. La première des choses akamwambia, kamata fimbo hii uanze chunga kondoo. Mungu naye akaona alishakuwa na fimbo, aishageuka roi, me hayakuwa nyoka, acha ipige chini. Sana ipiga chini inageuka nyoka. C'est-à-dire anakuwa sacrificateur, roi, juge, anakuwa Juda na anakuwa Dan, anaweza okoa taifa. Nani kwa hapa nipe amen zaidi ya pale? Leta amen mara tatu zaidi ya pale. Anakuwa roi na anakuwa sana kuya Misri kuokoa Israeli. Ile question haikukuwa tena. Ile question ilikuwa person. Hakuna mwalimu kita, hakuna. Alijua tu kumkono kwa nini? Aisha kuwa nani? Kenya huko wake na utatoka naki wapi? Nasema utatoka nayo hapa. Kufika kwa Farao, paf, anaipiga chini, manyoka zingine zinakuya, inameza. Manyoka inameza. Nguvu ya kumeza nguvu ingine. Mege kinanibariki nini? Sawa na inyangula inabakia na taye yake. Oro nyoka ikimeza mtu inavimbaka na itokaki. Mefimbo ya Musa ataisha meza na wakia vile vile. Kula tu usinenepe, ambia voisin kula usinenepe. Uinuliwe mubakie vile vile, ubarikiwe mubakie vile vile. Vile vile. Na mimi nauliza Mungu, pourquoi upitisha Israeli iende ku bahari ya Shamu? Mungu ananiambia sipanake kimoya, napanaka biwili biwili. Mtu akisha kula lazima akunywe. Vile fimbo ilikula manyoka lazima ikunywe na maji ya bahari ya Shamu juu ipite. Mungu akikupatia upako atakupa na pesa. Mungu akikupatia ndoa atakupatia na watoto.
Mais problème ni moya, kita établi. Est-ce que mwalimu yuko naeleweka? Niko naongea na sauti ya kuchoka, lakini niko naamini kuna mtu wa kiroho mwenye yuko naeleweka. Na kuna watu wako hapo watumishi wa Mungu, hayakuwa na fonction, hayakuwa na kiti, mais Mungu alishamuétablir tayari. Mungu alishasema huyu ndio mwenye ataokoa taifa langu. Na niko na tabiri kila mwenye na upako ya Bwana juu yake, il y a un trône qui t'attend. Kuna kiti yenye nakungoya kule mbele, na saa utaifikia. Leo naona Pasteur Bona sai, pasteur wa Cerpi Bethanie. Mais haiko leo njo alikuwa pasteur. Wakati ya mzee nilikutabiriaka. Watu wanaitikaka. Haiko leo njo huyu pasteur. Mungu alimuiwaka depuis. Sasa wewe oh, wangali mtoto, Yesu ni mkubwa. Oh, unaona ili kanisa lina mizigo mizito, ni kanisa ya mwanadamu. Kenye kinafaa kazi ya Mungu naendelea ni Roho Mtakatifu. Ona gisi mimi naingia mkanisa na sentir utukufu ya Bwana. Na Mungu akinipa wakati mwaka kesho mikutano tena inaanza ya kila wakati hapa ya kufanya milipuko ya kipekee. Kwa sababu hii kanisa ni moja kwa makanisa ilinikubali na siyakuwa na mwanzo, siyakuwa na tukwe na hurumiana. Vitu ingine haiko mafiere. Mtu anakuwa tu na kazi mingi. Mama Patrick haiko Mama Patrick. Mama Patrick ni Mama TIKIKO. Alinichunga. Batu sasa ku comprendre njo nguvu. Oh, mtoto ashakuwa yulu yulu. Mungu aisha niweka hako. Ni familia yangu yenye siwezi kana. Hata niende wapi. Na kama sikuwa nakuya hapa niwaeleza kweli, juu mnapenda babambi. Nilikuwa nakumbuka vie. Mimi nawaambia wazi ile turu ningikuyaka, ningeangukaka hapa. Ningekuwa naangalia kwa alikuwa naikala. Sasa nyinyi mnasemaka wenyewe muyue. Huyu iko sawa yake juu yake. Hakuna hapa niko na droit ukisema huyu hata hubiri hapa. Mwa hii kanisa mko mbegu zangu. Depuis Biraka tuko tunafundisha hapa. Nikapokelewa saa mtoto wa nyumba mpaka saa hii. Sa ile kukumbuka vie hata saa hii mimi nataka mkumbuka. Tushimame. Tuonane kesho. Ile laana iko yenu. Baraka iko juu yenu. Weka mkono wa kuume juu. Sema hii semaine ndakuwa établi. Que Dieu vous bénisse.
Weka mikono yako miwili juu, sema: Roho Mtakatifu, naomba uniétablir wiki hii mafuta.